Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Touch? Natumaini uko poa kabisa na unazidi kufurahia day yako hii hapa, ikiwa ni siku nyingine tena ambayo mimi nakusogezea mastori ambayo yanazidi kumake headline sana katika mitandao ya kijamii. Lakini kueleze tu kwamba today we na stick kwenye one story, one biggest story kabisa, konki story ambayo inazidi kumake headline sana katika mitandao ya kijamii. Ukiachilia mbali sakata ambalo lilikuwa limemkuta Harmonize, ila sasa hivi pia ameonekana kuwa ni mkaka ambaye kiukweli kama ana nyota yake fulani hivi ambayo hatuelewelewi, mara itange tange, mara ing'ae, mara ififie, lakini bado amerudi tena kwenye game na sasa hivi anazidi kukinikisha kinomanoma, jinsi ambavyo sasa hivi producer Magix Enga ambavyo ameweza kumwachilia na kuweza tena kuirudisha nyimbo ile, na akaweza kuonyesha kabisa akipiga promo, watu waendelee kufuatilia ile video ya Uno katika YouTube, na watu kweli kweli sasa hivi wanafuatilia kinomanoma. Unajua sasa hivi imekuwa kama design fulani vile ngoma ya Uno imezidi kukinikisha kinomanoma, watu wanaifuatilia si mchezo, kila mmoja yuko so active na ile ngoma, wakiendelea kuifuatilia zaidi, na inazidi sasa hivi kupata mawakala wengi sana katika YouTube Afrika Mashariki na nje pia ya Afrika, kila mmoja akifuatilia kinomanoma. Magix Enga akionekana pia ni mmoja kati ya mtu ambaye anaipigia promo sana sasa hivi ngoma ile, kuachilia mbali alivyoweza kumzibia kama design fulani hivi Rizki mkaka wetu, tunamzungumzia Konde Boy kabisa, Konde Mbishi Jeshi Music, Konde Boy Worldwide. Unajua vitu vingi sana sasa hivi vinazidi kuendelea kwa Harmonize, lakini mimi nikuambie, kuachilia hayo yote, mimi nimekusogezea story ambayo inazungumzia kile ambacho sasa hivi kinaenda kuhappen katika Tigo Fiesta ambayo inasemekana kufanyika tarehe 8 ya Disemba 2019 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Unajua tamasha la Fiesta, Tigo Fiesta, kuna wasanii wengi ambao watakuwepo wanatumbuiza kutoka TZ, lakini nikueleze tu kwamba kati ya msanii ambaye haikutegemewa wala haikuzaniwa kwamba one day ita happen kwamba katika maisha ya Tigo Fiesta Harmonize atainuka na kupanda jukwaa na kutumbuiza, kwa sababu tunafahamu moja kati ya kitu ambacho wakati Harmonize akiwa katika lebo ya WCB hajawahi kufanya ni kupanda jukwaa moja la Tigo Fiesta ama kuperform Tigo Fiesta kwa namna yoyote ile, haijawahi kutokea. Sana sana vile vile kushirikiana na Clouds ilikuwa ni kitu ambacho kiukweli hakijawahi kutokea, lakini kuanzia Harmonize aondoke chini ya lebo ya WCB ameonekana kuwa ni mmoja kati ya mfuasi mkubwa sana pamoja na Clouds FM na Clouds Media kwa ujumla, pamoja pia vile vile akifanyiwa promo kubwa sana kupitia Clouds na akisapotiwa kinomanoma na media nzima, media house ya Clouds, na pia vile vile akionekana kabisa kwamba ana ukaribu fulani hivi ambao unaenda kujitokeza siku ile ya Fiesta ambayo inaenda kutumbuiza katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Tunazungumzia 8 of December 2019, sio siku nyingine, ni weekend ijayo jamani. Kama hujatafuta tiketi yako, hebu tafuta ukaone itakuweje pale ambapo Alikiba anapanda jukwaa moja na Harmonize. Nikueleze tu ya kwamba sasa hivi wasanii wa Tanzania Alikiba na Harmonize watakutana katika jukwaa hilo moja la tamasha la Fiesta linalotarajiwa kufanyika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam Disemba tarehe 8 2019. Mimi nikwambie tu ya kwamba waandaji wa tamasha hilo waliweza kufunguka sana ilipokuwa ile siku ya tarehe 26 ya mwezi wa 11 2019, wakatangaza kabisa ya kwamba baadhi ya wasanii nchini watakaoshiriki Fiesta walikuwa wengi sana, wengi sana. Kuna kina Young Dee, kina Nandy, wasanii wengi sana watakuwepo hiyo siku, lakini watu ambao wamepewa promo kubwa sana na kufanyiwa matangazo zaidi na kila mmoja kupata shauku ya kutazama itakuweje pale ambapo Harmonize atapanda jukwaa moja na Alikiba. It have never happened. Kwa nini tunasema haijawahi kutokea? Harmonize alikuwa yuko chini ya lebo ya WCB, haijawahi kutokea kashiriki jukwaa lolote lile na Alikiba wala kupanda kwenye jukwaa lolote la Tigo Fiesta, unaona eh? Lakini sasa hivi imekuwa kama design fulani, yuko upande mkubwa sana pia pamoja na Clouds Media House, kwa sababu ndivyo ilivyo sasa hivi. Yeye amesema kabisa kwamba anafanya mziki ni wa kizazi chote ambacho kinakuja hapo nyuma na kizazi kilichopo. Afanyi mziki kwa sababu ya ushabiki, anafanya mziki kwa sababu anataka afikishe industry ya music mbali na hataki kabisa kuwa na utofauti na chombo chochote kile cha habari. Ndivyo ambavyo Harmonize aliwahi kufunguka, na tunafahamu kabisa bifu ambalo alikuwa nalo Alikiba na Diamondplatnum lilimpelekea Alikiba hata kutokuwa na uelewano mzuri na watu wote ambao wako chini ya lebo ya WCB, lakini kuanzia Harmonize aweze Kuondoka chini ya lebo ya WCB, inaonekana kabisa ni moja kati ya watu ambao watakuwa wanaweza kukaa meza moja na kula na kupakuliana kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kama wana uwezo wa kushiriki jukwaa moja katika tamasha la Tigo Fiesta, basi itakuwa ni hatari hatari itakapofika hiyo tarehe 8 Disemba, kwa sababu tutaona mengi na tutajua mengi. Nikwambie tu ya kwamba kukutana jukwani kwa wasanii hao, kila mmoja anasubiri kwa hamu. Everybody is waiting to see what will happen siku ya tarehe 8 ya Disemba 2019. Wasafi ambako alitoka Harmonize kuachana kutoka kwenye hiyo lebo, basi watu wanasubiri kuona kwa hamu kwa nini Harmonize ametoka kwenye lebo ya WCB na sasa hivi amerudi tena kuwa moja kati ya mtu mkubwa sana ambaye anashirikiana na wapinzani wote ambao waliwahi kuwa wapinzani wakubwa sana na mpaka sasa hivi ni wapinzani wakubwa kwa namna moja ama nyingine wa Diamond Platnumz. Hapa tunazungumzia Fiesta na kundi zima la Clouds Media pamoja vile vile na Alikiba akiwa ni moja kati ya mpinzani mkubwa sana wa mkaka Diamond Platnumz. Mimi sijui itakuweje, lakini mashabiki wengi sana wanataka kumshuhudia Harmonize akitoa burudani nje ya lebo ya WCB. Everybody is waiting to see jamani, nini kitatokea. Harmonize aliweza kuelezea sana jinsi ambavyo ameweza kuuza vitu vyake, baadhi ya mali zake ili kulipa lebo ya WCB shilingi milioni 500 ambao walikuwa wanamdai kwa sababu ya haki miliki ya kutumia nyimbo zake na jina lake, kwa sababu kulikuwa kuna mkataba uliokuwa ameuingia alipokuwa na lebo ya WCB. Kwa hiyo ikawa inamgharimu hivyo jamani, kwa sababu lebo ile inamilikiwa na mkaka Diamond Platnumz, hivyo lazima tu kile kipengele asingekiruka kwa namna moja ama nyingine. Tunaweza tukasema kabisa watu wanadea kwamba sasa hivi bana Harmonize wakati akiwa Wasafi, Harmonize yeye hakuwahi kushiriki tamasha lolote lile la Tigo Fiesta. Ni tofauti sana na Alikiba ambaye huwa anashiriki sana sana mara kadhaa, lakini sasa hivi Harmonize yupo kwenye tamasha hilo la Tigo Fiesta, na kikubwa zaidi ama konki kubwa zaidi, story ambayo itabamba sana siku ya tarehe 8 mwezi wa 12 2019 ni Alikiba pia naye kushiriki tena jukwaa moja na Harmonize. Mimi sijui itakuwaje, mambo yatakuwa ni fire, mambo yatakuwa ni moto, maana sasa hivi tunaambiwa kabisa kwamba upinzani uliopo kwa mkaka Harmonize kutoka katika level nzima ya WCB ni mkubwa sana. Everybody is waiting to see what will happen. Harmonize atafanya kitu gani cha kitofauti kuanzia aondoke chini ya lebo ya WCB. Kila mmoja anatamani kuona Harmonize akifanya vitu vikubwa sana sana sana, mafans ambao wako upande wake. Maana hivi tu majuzi ilivyotokea hiyo sintoelewana kwa Magix Enga alivyoweza kumfanyia Harmonize kusema amefanya copyright na mambo mengine mengi ambayo yalizungumzwa, watu walirusha, watu waliongea, na kweli ilionekana utimu wa Harmonize bado upo, watu wapo wanatamani Harmonize azidi kufanya vizuri na hawataki aanguke. Basi alivyoweza kurudisha pia Magix Enga ile song ya Harmonize ya Uno kwenye YouTube, alivyoweza kuondoa ile copyright. Mimi nikueleze tu ya kwamba bado song lina hit kinomanoma, na sasa hivi ana viewers milioni 3 na ushehe, yani ni kwamba inaongezeka kinomanoma. Mimi nakwambia tu mpaka this week iishe atakuwa ameanza kukimbiza zaidi na anaweza akafika 5M viewers, kwa sababu watu wanazidi kumfuatilia na Magix Enga mwenyewe ambaye aliweza kumpiga copyright Harmonize anazidi kumfanyia promo ya wimbo. Mimi sijui alikuwa anahitaji nini, lakini ameonyesha tu wazi ya kwamba yeye anataka asupport mziki wa Afrika, na akasema kabisa kwamba Watanzania wana umoja. Yeye mwenyewe ameappreciate na kukubali kwa sababu alipiga copyright, lakini maneno ambayo ameyapata kutoka kwa Watanzania yamemfanya arudishe kile alichokifanya. Mambo jamani sasa hivi yanazidi kuwa mengi, muda mchache, lakini kwenye hao mambo mengi tunaamini kabisa kwamba tunakusogezea yale yaliyo matamu. Mimi najua wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye unasubiri sana kuona what will happen siku ya tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2019 pale uwanjani ya kila mmoja anataka kujua hivi kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam what will happen. Harmonize pamoja na Alikiba watafanya nini, ikiwa ni for the first time Harmonize kushiriki tamasha la Tigo Fiesta na kushiriki pamoja na Clouds Media kufanya tamasha ambalo litakuwa ni bonge ya tamasha, kila mmoja anasubiri kuona what will happen. Alikiba ni mara yake kama sikosei ni ya 4, lakini naamini kabisa yeye tayari alishawahi kufanya Tigo Fiesta nyingi sana, lakini pia atakuwepo hiyo siku. Itakuwaje? Watazungumza nini? Watasema nini? Watafanya maajabu gani siku hiyo? Kila mmoja anasubiri kuona what will happen, lakini mimi nikwambia kwamba ukiendelea kutouch na Bongo utakuwa umetisha zaidi, kwa sababu utazidi kutambua mambo mengi sana ambayo yanazidi kwenda kuhappen uko kipande cha uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam Disemba ya 8, 2019, maana wanazidi kwenda kukunikisha kinomanoma. Mimi nikwambie tu unavyochuzi Bongo T, Bongo Touch, unakuwa umechagua Kituo bora kabisa kwa ajili ya matangazo, na nikwambia kwamba East to West we are always the best, na ndio maana tunakudondoshea mastori matamu hapo. Unapata maudambu udambu yote na mastori yote ambayo yanazidi kumake headline kwenye mitandao ya kijamii. Cha muhimu sana wewe endelea tu kuangusha comment yako, dondosha comment yako, zungumzia lolote kulingana na story nilokuletea. Ukinitania na kwa jina ambalo nimeamua kuchagua kulitumia mimi na wewe, unakuwa umetisha zaidi. Kisha nao pia ni siku tutakusogezea mastori ambayo yanazidi kumake headline katika mitandao ya kijamii. Bye bye.